Sasa bibi yako already ashaenda na already bibi yako amesema mambo yako amefunga, hataki. Umesikia hivyo? Na sasa imebidi sasa hatukumalizana na wewe, imebidi nilete huyu kijana hapa. Huyu kijana unamjua?
Unamjua?
Huyu nani?
Huyu ni ndugu yangu.
Ndugu wako.
My younger brother.
Hebu niambie, mko karibu sana, mnapendana sana?
Na ndugu yangu? Yeah, my brother, we are close, we talk.
Unamtrust kabisa?
Yeah, I do.
Nisaidie mkono yako. Nikuulize swali. Huyu brother yako umesema umempenda sana.
Yeah, nampenda. He's the only brother we have. Yeah.
So unamwamini?
Yeah, namwamini.
Nisaidie mkono.
Mbona?
Wewe nisaidie tu mkono. So wewe ni mtu, huyu ni sister yako.
Ni sister yangu, si ashakwambia ni sister yangu. Unataka confirm nini tena?
Kwani mkono ukisalimia mtu ni kuna shida bro?
Kuna vitu nataka kuangalia.
Is there any problem?
Okay. Alafu sasa
Wewe leta mkono.
Na kuna maswali mingi alafu sasa.
Wewe nikuulize swali. Unapenda sister yako?
Sana. Sana. Sasa yeye ndio sasa sister yangu mwenye nakuanga naye karibu.
Na kama unakuwa naye karibu, mbona unafanya hizi vitu ambavyo naona kama unafanya?
Umefanya nini?
Mbona hizi vitu zote, kuna vitu zinafanyika hapa umempangia wewe, ndio vitu za kupanga hizo vitu.
Boss, mimi hata sielewi nimempangia nini?
Uelewi?
Kuna kenye mimi naelewa hata moja. Hata biashara mimi ongea na sister yangu hata iendai na kenye nasikia ukisema.
Nataka kuuliza swali. Kuna shamba ingine ilikuwa imeuzwa. Sister yako alikuwa na shamba. Si ndio? Ilikuwa 32 acres.
23.
Ilikuwa 23 acres. Na mleuza nusu zikabaki nusu. Is that right?
Yeah.
Hizo nusu ambaye zilibaki, kuna kampuni ambaye ilifunguliwa. Unajua maneno ya hiyo kampuni?
Sijui, kenye najua tu ni story ya shamba hadi mahali penye amekuambia. Story ya kampuni bado sijaisikia vizuri.
Esbon. Maneno ya kampuni na maneno ya pesa ambaye vile kampuni iliuzwa. Anaweza jua hiyo maneno?
Yeah, anaelewa vizuri hiyo mambo na shamba na hiyo kampuni.
Anaelewa.
Daktari, kidogo unanikanganya. Ukisema anaelewa, anajua nini?
Mambo ni mbaya. So umesema huyu brother yako ambaye unampenda.
Na tunaongea karibu kila siku.
Unakumbuka siku yenye tuliachana jana? Uliniletea nani ukasema ni nani wako? Uliniletea nani?
Nilikuletea lawyer na kuna sister yangu.
Wewe na lawyer mnajuana aje?
Mimi na lawyer hakuna kenye tumejuana sana. Mimi sister yangu ndio at least nikijua mtu, unless niko na sister yangu na bibi ni muone kwa mbali. Si tunaongeanga tu mara mingi.
Sasa shamba ambaye iliuzwa ikaenda ikafunguliwa kampuni. Hii kampuni mkaenda mkanyang'anya sister yako mkubwa.
So hata huyo ako behind hiyo kampuni.
Mwenye alichora hizi deal zote ni huyu. Majani kijana peke yake.
Boss, hadi mimi nashangaa. Hizi deal zote unaniambia sijaisikia.
Lakini unakaa muongo bro.
Just because ni sister yangu.
Unakaa muongo.
Sasa wewe unajua unakataa na mtu mmoja ambaye mlifanya nayo deal yuko hapa.
Mwongo anakaa. Nafaa niseme nini basi? Sasa kenye sijafanya.
Unajua huyu jamaa? Unajua huyu Esbon?
Namjua lakini si kwa kiwango ya sijui deal nini nini.
Esbon, naweza kupea nafasi, unaweza ongea kidogo unielezee.
Deal hatujafikia.
Okay. Mambo na shamba na kampuni. Kolo. Najua Kolo anaelewa vizuri. Cause yeye ndiye amefanya nikaingia kwa hizo nini, kwa hiyo story na shamba na kampuni. So I think anajua kila kitu vizuri.
Unasikia maneno? Na Kolo, wewe sasa hapa unakataa ati hizi vitu ambayo tunasema kampuni ilifunguliwa.
Yeah.
Kampuni kufunguliwa, sister yako ndiye alikuwa hapo. Mkaunda deal mkanyang'anya sister yako ukabaki hapo.
Acha nikueleze kitu. Bro, unasema story ya deal gani yenye nimekuelezea? Ati yenye unasema ati najua.
Hii story na kampuni.
Kuna mahali tuliwahi ongea na wewe nikakwambia story ya kampuni.
Na nani aliniweka kwa hizi vitu zote?
We, sister yangu hayuko kwa hizi deal zote, unasikia?
Daktari, unajua pia tusibembeleze mtu sana because sisi tunajua kazi yetu tunafanya, si ndio?
Yeah. Yes.
Na kama huyu kijana amekataa, anafaa apewe zawadi yake, asema ukweli.
Unasikia vile nimesema?
Kusema zawadi yangu unamaanisha zawadi gani? Juu nimekataa kusema kenye ni uongo.
Sasa kama ni uongo tutajua kwa zawadi.
Kwa zawadi kumaanisha madamu. Ukisema zawadi unamaanisha nini?
Kukuadhibu bro, hadi useme ukweli. We are not here to gift you anything.
Yes.
Mimi hata nachanganyikiwa.
So you think we are going to gift you?
Bro, sikubali hii mambo yote ishe.
Hii ni maajabu.
Hiyo ni kenye siwezi kubali. Siwezi kubali ati sasa deal mnatulazimisha mimi na sister yangu tufanye kenye mnadhani ni ukweli na si ukweli.
Sister yako mgani?
Si huyu sister yangu.
Huyu ni sister yako.
Oh, sister yako, so you believe brother yako kenye anasema ni ukweli?
Me, I'm even stranded. I'm confused.
Daktari, unajua
Unamtrust?
I used to trust him.
Hivyo hivyo ndio saa zile tuliingia hapa ulikuwa ulitaka kurudiana na ex wako. Ukasema unaamini ex wako. Nikakwambia ex wako alikuwanga na bibi, watoto wawili.
Ni kweli. Daktari, mimi hata siwezi kupinga.
Ali ilibidi nikamleta hapa. Sasa hizi nimekuletea hapa brother yako na unataka mali zako uzirudi. Tupate kampuni. Na mwenye atatupea details za kampuni ni huyo. Tena anatupea leo saa hii.
Kolo wewe.
Sikiza eh. Hawa wasee wasikuchorechore wakugoroge.
Wewe Kolo.
Hii deal ni hawa na kuzungusha na maneno, wakuambie kitu clear na tu agree. We kama sister yangu siwezi kuruka, si unajua hizi vitu. Na si lazima mnikazie ati sasa
hakuna mwenye anakukazia hapa bro.
Hakuna mwenye anakazia.
Daktari.
Hakuna mwenye anakazia.
Daktari.
Yes. Hakuna mwenye anakazia.
Huwezi ndio sasa niruke sister yangu bana.
Si ati nani amesema mruke?
Mbona niruke sister yangu?
Nani amesema mruke? Eh? Hatukuruki. Hatutaki uruke sister yako. Sawa, sisi kuna tunataka mali za sister zako, sister yako irudi. It's okay.
Mnaweza fanya kenye mnyi mnadai, lakini hiyo kukubali story ya mali hapana. Hapo unless mchore vizuri juu huyu jamaa kuna mali hata tushaiongea naye ati sijui nataka
Kolo.
So humjui, you are trying to say
nini.
Ni mimi unaniruka ama
humjui.
Ah, sikuelewi.
unaniruka ama?
Sikuelewi. Wewe ulimwona wapi?
Sikubali, tuliongea, sisi tuliongea.
Wapi?
Tumeongea mara ngapi?
Tukikaa wapi?
Tumeongea mara ngapi?
Ni mbaya bana.
Ni kama unaruka stories ndio.
Nikuulize. Wewe Kolo alikulipa pesa ngapi?
Hiyo ni mbaya bro.
Alikupa pesa ngapi?
Hiyo ni mbaya.
Kolo alinipea 50K.
Ah, so it's a sealed deal.
Kolo alinipea 50K.
Alikupa 50K.
Kolo, so uko na 50,000 ya kupeana.
Ah, bro, mimi nikahesabu 1 2 3 mpaka 50 nikakupea do.
Akaniambia ninyamazie hiyo story nisiongee mimi story ya kwa mtu yeyote.
Mimi.
Ama ni uongo.
Ah, umelewa,
Nikisema uongo sema tu ni uongo.
Daktari,
Hiyo
umechizi.
mbona usifanye kazi yako?
nikuulize swali, hiyo 50K alikupea siku gani?
Kolo maybe ni confirm from simu yangu. Ndio naweza jua.
Toa evidence, toa evidence. Jumia kuna mali ati sasa niko na do ya kukufurahisha nayo, ati ndio sasa ukanyagie deal nani aje sasa.
Mi kama leo unaniruka.
But wait. Si ni wewe tu kuna siku uliniomba 60,000.
Hiyo ilikuwa ya shughuli zangu sister, unajua saa zingine.
Na ukampea 50,000.
Hiyo ilikuwa ya shughuli yangu.
Hiyo hata sikiza, unaona hiyo yenye unaongelea, hiyo yenye unaongelea, hiyo hata iko hapo.
Mi ukuomba do hata more than hiyo 60. Mi ni mse mwenye nakupigia anytime nikikwama, unaona?
Hiyo ilikuwa harakati mwenye waliuza ile shamba, Wakafungua kampuni. Sasa ilikuwa huyu pia anapatanga yake kidogo. Unaona kampuni ikileta pesa, huyu pia anapatanga yake.
Oh.
Sasa yeye pia ako na mshahara yake every per month.
Oh.
Sasa yeye pia ako na mshahara yake.
Daktari, wefanya tu kazi yako. Juu mimi mali imefika.
Sasa ndio maana amekanyagia.
Hapana, sikiza size, wewe ukinitumianga do mimi inakuanga mahitaji zangu.
Kolo, I'm not going to listen to you. I don't even trust anybody at this point.
Una get?
Ni uache tu daktari ya no.
Hawezi kosa kunitrust juu ya hawa wasee. Hawa watu hawezi.
Arigiding.
Okay. Iza sis. Manze na apologize sana. Sana sana. Manze si nilikupea do.
Una apologize nini?
Una apologize nini?
Apologize nini?
Okay, na apologize tu juu nilikuwa nakataa na nimekosea sister yangu.
Kwa nini?
Si umesema sisi ndio tunadanganya?
Nilikosea sis, lakini nilimkosea.
Tulisema
Nilipata na huyu jamaa, nilipata naye ndio nilimpatia hiyo 50. Manzi tupige hii deal. Juu mimi pia nilikuwa nahitaji hizi mali. Sina si hakuna kenye nishatengeneza.
Kolo mimi ndo Kolo nimekupeleka shule wewe, nimekusomesha, nimekulisha,
Pole sis manze, pole sana, pole, pole, pole.
So hizi vitu zote zenye daktari amekuwa akisema ni ukweli.
nimekuvisha wewe.
Nimesema pole, pole sis.
So hizi vitu zote zenye daktari amekuwa akisema ni ukweli wewe.
We, nakuuliza usimpige.
Ni ukweli
Hizi vitu zote ni
Usimpige,
sis, ni ukweli.
ukweli.
usimpige, usimpige.
Huyu mtoto ni mtoto nimelea.
Ah, usimpige.
Sawa, sawa basi
Ukweli, ni
Ha?
usimpige.
Usimpige.
Sawa, usimpige.
ukweli haki, ni ukweli lakini
Usimpige.
Sawa.
unisamehe sis.
Nimekusomesha hata kama siwezi hata jilisha mimi na nakusomesha alafu
Aya, sawa, sawa,
Sijakataa manze,
unanifanyia hivi.
sawa, sawa.
sijakataa, sijakataa lakini sorry manze, sijakataa.
Ha? Kwani naokota pesa?
Sijakataa.
So hizi vitu zote daktari amekuwa akisema ni ukweli.
Naokota pesa. Alafu anaruka hapa anajifanya ajui story yote.
Na mbona ulikuwa unakataa?
Nilikuwa nimechanganyikiwa, ndio nilikuwa naradanisha manze anasema nini juu sasa.
Ulikuwa unaradanisha unaradanisha nini?
Wewe, sikiza.
Kwanza kuradanisha ndo nini?
Mimi sipendangi mwenye ananidanganya.
Sema hapa Kiswahili sanifu. I took you to school, si ati ukuja hapa uniambie kuradanisha,
Daktari,
Nimesha
Yes.
kuradanisha ngo.
sasa na saa hizi nani ako na hizo documents za nini na
apologize sis.
Documents ataleta.
nani?
Yeye ndiye anaenda kuzileta.
Sio lawyer.
Hizo zote zitakuja ako nazo.
Ni mimi niko nazo, ni mimi niko nazo, nitaendea.
Suna huyu ndio mwenye deal.
Hala.
Nitaendea manze, nimekubali.
Huyu ndio mwenye deal.
Ni mimi niko nazo na nitawaletea.
Huyu ndio mwenye deal. Na napea nafasi uende ulete.
Lakini bado na apologize sis yangu.
Na wewe
Usiniite hata sis.
pia nakuonya. Hizi tabia zako sitaki. Nataka wewe na Kolo mtoke hapa, mwende. Wewe ukikosa kuja hapa na pesa hatutaelewana.
Lakini sis unisamehe.
Usiniite.
Ako na pesa daktari?
Ako na pesa
Usiniite.
So ako na pesa.
Daktari, sasa kama umepewa pesa, mimi nimepewa, mimi
60 ama ilikuwa ngapi?
50.
sijaibia mtu. Mimi nimepewa.
50.
Yes, sasa unarudisha, unaenda kuzileta zote.
Toka uende ulete hiyo 50 wewe. Saa hii, saa hii. Toka.
Hey.
Unaenda uzilete.
Lakini mimi nimeapologize.
Daktari.
Wacha kuniita, enda uniletee vitu zangu.
Kwambia huyu aende.
Wewe toka tu uende, wewe toka tu uende, wewe toka tu uende. Enda ulete hizo pesa. Kolo, wewe pia unatoka hapa unaenda kuleta hiyo details
Hata una adabu, unakuja kukulia mwanamke pesa.
Lakini nimekosea, nimekosea sis.
za kampuni.
Enda ulete
Usiniite,
Enda uzilete kwanza.
uombe msamaha.
usiniite, mimi si sister yako.
Sis, sorry manze.
Toka hapa uende uniletee vitu zangu.
Enda uzilete. Nilikwambia. Nilikwambia wewe unataka kuamini. Saizi usiamini kila mtu. Ndio maana mpaka watu usiamini kila mtu.
Daktari wachanganye kabisa, watambalize wote.
Yes. Au watu wanataka kumaliza, lazima upate vitu zako zote. Leo unarudi na vitu zako.
Hii daktari, nitashuka.
You unataka kutrust everybody.
Hii roho yangu hii daktari.
Wacha, yani wacha usitrust kila mtu.
Siku hizi undugu hata si damu.
Unaona? Hata kama mamako mwenyewe ndiye anakuroga.
But anyway, wacha tungoje tuone venye mambo inaenda.
Wakuje. Yes.
Watungoje hiyo pesa ikifika tutawaonyesha.
Pesa inakuja.